Bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kimeweza baada ya kurudi hapa nchini Tanzania kutokea nchini Afrika ya Kusini, rasmi wameweza kuingia kwenye mazoezi kama ambavyo meneja wa habari na mawasiliano, lakini pia kama unavyofahamu kwamba Mangungu naye alizungumza leo kwenye media moja huko wakati akifanya mazungumzo nao ama mahojiano nao, akisema kwamba kikosi kimeweza kuingia tayari kambini kwa ajili ya kujifua kwa mchezo unaofuata wa tarehe 30 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2022, ambao ni mchezo wa NBC Premier League utakaokutanisha mabingwa watetezi Simba Sport Club dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwenye kikosi cha Simba ambacho kimeingia kwenye matizi hapa namuona Kennedy Juma, lakini pia namuona Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Rally Bwalya, lakini pia Clatous Chota Chama, Tadeo Lwanga, Chris Mugalu, lakini pia namuona Sadio Kanouté, hapa namuona Pascal Serge Wawa, namuona Pep Ousmane Sakho, lakini pia namuona Captain John Raphael Bocco, Jimson Mwanuke, lakini pia namuona Enoch Inonga Baka, wanamuita Yusuf Mhilu pia namuona picha hizo na lakini pia namuona hapa wanamuita Erasto Nyoni, Rally Bwalya, tizi la kufa raia hilo, Pep Ousmane Sakho, Tadeo Lwanga, lakini pia namuona Enoch Inonga Baka na wachezaji wengine wa Simba. Kibu Dennis naye akipiga tizi la hapa na pale kuhakikisha kwamba mazingira yanakwenda vyema kabisa. Namuona pia Gadiel Michael akikiwasha. Makipa pia Ali Salim namuona, Beno Kakolanya, Aishi Manula wote nawaona. Namuona pia Mkude Jonas, lakini pia namuona hapa wanamuita Mzamiru Yassin wakipiga tizi kwa ajili ya kumkuta ama ya kuhangaika kumtafuta mtani wa jadi tarehe 30. Nini ambacho kitatokea? Basi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.